Well, karibu basi kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu, na kama kawaida, kama unavyonifahamu, mara kwa mara huwa nakusogezea zile habari konki kabisa kutoka sehemu mbalimbali ama kuhusiana na vitu ambavyo vimetokea, vina trend ama kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa nikukaribishe basi kwa muda huu hapa, nimekusogezea story fulani vya amazing kutoka kwa Tanasha Donna Oketch. Guess what? Unajua amefanya kitu gani? Tunajua kabisa kwamba Tanasha Donna kulikuwaga na ile page ya mtoto wake Nasib, ile Naseeb Junior, ile ya Nasib.Junior ambayo ilikuwa ni ya mtoto wake, na alikuwa kule zilikuwa zinapostiwa picha za mtoto wake na vitu vingine kama hivyo. Lakini baadaye, baada ya kutokea ugomvi kati yake na Diamond, alikuja kufuta posti zote ama picha zote kwenye ile page ya mtoto wake, na hata biography alibadilisha na kutoa jina la baba yake akaliacha jina lake tu. Sasa hivi tunapata habari kwamba Tanasha Donna ile page ya mtoto wake haipo tena, yani ni kwamba amebadilisha jina, amebadilisha kila kitu, na vile ambavyo hakukuwa na posti hata moja, sasa hivi ameposti picha kuhusiana na hii programu yake ama hii foundation yake aliyoianzisha kuhusiana na vitu fulani hivi ama kuhusiana na kuisaidia jamii, kwamba Tanasha Donna Community Center. Yani ni kwamba ile page ya mtoto wake sasa hivi ukienda ama ilikuwa ukienda haukuti Naseeb Junior, badala yake unakuta kwamba Tanasha Donna Community Service, ambapo ilikuwa ni vile vile, yani muonekano ule ule na wale followers unaona kabisa kwamba walikuwa 152K, na hata hii kwenye Tanasha Donna Community Service unaona kabisa kwamba kuna 152K. Sasa watu wanajiuliza kwamba ni kwa nini yani amechezea povu balako kwenye mitandao ya kijamii baada ya watu kugundua kwamba amefanya kitu kama hiki, na kusema kweli ni kitu ambacho si kizuri. Kama umeamua kuanzisha kitu chako, basi fungulia akaunti yako ili watu waweze kukufahamu na kukufuatilia kupitia hiyo akaunti ya iko kitu ambacho unakifanya, kuliko kuitumia ile akaunti ya mtoto ambaye umeona imekuwa kabisa, imekuwa na followers wengi, kwamba unaweza ukapata watu wengi wa kusupport kwa sababu imekuwa kubwa, alafu ndo unaitumia. Kwa upande mwingine ilikuwa ni akaunti ya mtoto ambao ungepaswa kuitumia kwa ajili ya mtoto, kwamba unajua mashabiki wengi sana wanapenda sana kufuatilia, yani kujua Naseeb anaendeleaje, anafanya kitu gani, na ndio maana watu wengi sana huwa wanapenda kuwafungulia watoto akaunti zao. Mfano mzuri ni akaunti ya Tiffah, Nillan na watoto wengi wa mastaa. Unaona kabisa ni akaunti ambazo zinafuatiliwa sana kwa sababu mashabiki huwa wanapenda vile vile kuona watoto wa mashabiki zao vile ambavyo wanakuwa, wanaendeleaje, wamefanya nini. Ni kitu kizuri kwa kweli, lakini Tanasha kwake anaona kaona sijui Naseeb sasa ni mtoto mdogo, kwa nini niache account? Kwa nini account nisiitumie kwa vitu vingine? Kumbe alikuwa anachokoza moto wa kifuu. Matokeo yake moshi wote umemwangukia, yani povu lote kabisa limemwangukia yeye. Watu wanasema da, yani ulikuwa unasubiri sisi tukufollow tufanye nini alafu hivyo yani. Sasa habari nyingine ambayo nimeigundua ni kwamba baada ya Tanasha kuchezea hilo povu, akaamua na yeye kufungua sasa akaunti nyingine, yani ni kwamba akaachana na hiyo akaunti ambayo imeshagundulika sasa kwamba alibadili akaunti ya mtoto wake. Sasa baada ya kuchezea povu, baada ya kubadili jina la akaunti ya mtoto wake na kuweka yake yeye Tanasha Donna account ya Community Service, akaamua kubadilisha bana, akafungulia hiyo community yake ama hiyo foundation yake, akaifungulia akaunti nyingine kabisa ambayo inaenda kwa jina hilo hilo ya Tanasha Donna Community Service, alafu akaunti ya mtoto wake kule akaiacha kama ilivyo na picha zote akazifuta pia, ikabaki vile vile kwamba no post. Sielewi kwa nini Tanasha Donna alifanya hiki kitu, ila ndo hivyo, unaona kabisa kwamba mtu mpaka kabadilisha maamuzi, kaamua kufanya hiki badala ya kuendelea kile ambacho alichokifanya, basi jua kabisa ametambua kosa lake, na ndio maana amesahihisha makosa na kufanya kile ambacho kinastahili kufanya. Of course Tanasha tangu mara ya kwanza angefanya hivi, wala hakuna mtu ambaye angemdisi. Na endapo angeendelea kutumia akaunti ya mtoto wake kama kuweka kwenye mambo yake binafsi, of course ingekuwa ni kesi kubwa sana hata kwa upande wa familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu ile akaunti ilifunguliwa na wao wenyewe baada ya mtoto kufikisha 40. Kipindi kile kama unakumbuka kwamba watu walikuwa wanajiuliza kwamba hivi mtoto wa Diamond kweli kazaliwa, mbona hana akaunti? Kumbe alikuwa anasubiri mtoto afikishe 40 atoke ndo amfungulie akaunti, na ni kweli kabisa baada ya mtoto kuonyesha sura yake kutoka siku ya 40 vile ndo tukaona kabisa ile akaunti yake watu wanaita Tagi, watu kaanza kumfollow pale kujua maendeleo yake. Kuna vipicha vilikuwa vinapostiwa postiwa, tunapata kumuona Nasib, lakini baada ya kutokea hivyo vitu unaona kabisa kwamba Tanasha alifuta posti zote za mtoto, akabadilisha kila kitu, ikabaki kama ilivyo na hakuwahi kuposti kitu chochote. Lakini sasa hii baada ya hili kubadilisha jina, tunaona akawa na posti vitu vyake kuhusiana na hiyo service yake. Yani ni kwamba ameamua sasa hivi naye kujiingiza huko kutoa misaada kwa jamii, kusaidia watu wasiojiweza kama watoto yatima, wale watoto waliotelekezwa, wanaopitia kwenye mazingira magumu. Ndio maana halisi ya hiyo community service yake. Sasa ni kitu kizuri of course, kama Tanasha angefungua akaunti yake peke yake kama alivyofanya sasa hivi, angepata wafuasi wengi, kwa sababu watu wengi sana wanapenda kusaidia jamii, na hiki kitu ni kitu kizuri ambacho Tanasha amekichagua, japokuwa nilishakuletea taarifa kwamba watu wanasema kwamba ama design fulani hivi kwamba Tanasha hiki kitu ambacho anakifanya sasa hivi ni ameiga ama amegain ama ameona ni kitu kizuri kuendelea nacho, kwa sababu alikuwa anapenda sana kukifanya hata Diamond Platnumz. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo amevigain kutoka kwenye ile familia. Unajua, japokuwa ametoka huko sasa hivi kuna mambo mengine, lakini kuna vitu ambavyo amevigain na anaviona vizuri na anaendelea navyo kama hivi. Of course weekend hii alikuwa somewhere kwenye iko kituo cha Angel Center cha watoto ambao wametelekezwa, alitoa misaada yake, alikuwa pale na Jamal Gaddafi. Lakini tumekuja kuona pia kuna picha nyingine ambazo zinaonyesha alienda katika kituo kingine akiwa kwenye mavazi mazuri kabisa, kama ni unajua ni Muislamu safi huyu sasa hivi Bi Aisha. Unaona kabisa hata mavazi yake yamebadilika na kuwa mavazi ya Kiislamu haswa, yani mavazi mazuri, na elekea lile povu alilochezea kipindi kile lilimuingia akilini kwamba alishauriwa basi kama umeamua kutoka kwenye dini ile kuja huku, japokuwa hata ile dini ya Kristo sio kwamba tunaruhusiwa ama watu wanaruhusiwa kuvaa mavazi ya ovyo, hapana. Ila yeye tu alichomwambia ni kwamba ukizingatia huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi na hivyo umealikwa kwenda huko kula iftari, basi ungevaa mavazi mazuri yenye utukufu zaidi kutokana na mwezi, na sio mwezi tu bali vile vile ni kama mwanamke wa Kiislamu unatakiwa kujisitiri kwenye baadhi ya vitu, mavazi, lakini hata miondoko, tabia. Ni mwezi wa toba, ni mwezi wa kumrudia Mwenyezi Mungu, kwa hata mavazi yako na vitu vyote vinatakiwa vimshawishi pia Mungu na vitu vingine kama hivyo. Sasa Tanasha na ile povu limemuingia, ndio maana hapa unaona kabisa hata mavazi yake ni mazuri baada ya kwenda huko katika vituo hivyo kwa ajili ya kutoa msaada. Lakini kubwa kuliko ambacho kimenifanya nikusogeze hapa ni kuhusiana na hii habari kwamba watu tayari walishaona hiki kitu, yani walizoom aisee. Sawa, bongo sio watu wazuri. Kitu kinaweza ikafanyika dakika moja tu, lakini kikasambaa dakika hiyo hiyo mpaka unajiuliza hivi hawa watu wameonaje? Na ni kweli bana, ukiangalia ni account ile ile ya Nasib. Lakini sasa hivi ukienda kucheki unaona kabisa kwamba Tanasha Donna amebadilisha baada, yani kachezea povu, baada ile povu akaona yeye isiwe tabu jamani, akabadilisha. Sasa hivi ameweka akaunti yake kabisa na followers wake wachache hapo ndo ameanza maisha, ina posti zake kama 5, lakini ndo hivyo inaendelea kukua kwa sababu pale kwenye bio ameandika Tanasha Donna Community Service Non profitable organization. Kama unavyojua kuna zile profit organization na non, kwa yake ni non. Akaandika founder ni Tanasha Donna, for more info akaandika, akaika pale na email yake na vitu vingine kama hivyo, na mtu aliyeifollow ni Tanasha peke yake. Ni mtu mmoja tu hapa ameanilia followed by Tanasha Donna, lakini kuna followers wengi ambao hapa wamejaribu kuifollow pia na vitu vingine kama hivyo. Sasa sielewi itakuwaje, ila ndo hivyo, katambua kosa jamani, mwenzetu ameamua kujirudi, kwa hiyo tumsamee yale mapovu mapovu ambayo tulikuwa tunampatia kwamba imekuwaje page ya mtoto natumia kufanya mambo kama haya. Na ni wengi sana unajua, baada ya kufanya hivyo wengi sana wame unfollow ile page, kwamba anaona kama ni upuuzi fulani. Sisi hapa tulifuata kwa ajili ya issue za mtoto, alafu wewe sasa hivi unatuletea issue zako binafsi, which and which. Kwa watu wametoa povu, kakasirika, waka unfollow na kutoka kwenye ile page kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna mashabiki ambao huwa wana hasira na hawataki mchezo mchezo kwenye vitu kama hivi. Bana bana, tumsamehe tu Tanasha kwa sababu ametambua kosa na sasa hivi amefungulia akaunti yake kabisa inayojitegemea, hiyo foundation yake ama hiyo kitu chake ambacho amekianzisha kwa ajili ya jamii, kuisaidia jamii, na page ya mtoto ameibakiza kuwa kama ilivyo. Bana, nini mtazamo wako kuhusiana na hii habari? Nakupa huru kutoa comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, basi nikutakia wakati mwema.